What's up guys? Watu wangu wa power, watu wangu wa maana, yeah? Vipi guys? This time round manze, guess what? Guess what guys?
Wewe umetuma?
Nimeamua niwapigie video from Garissa town to Nairobi.
Umetuma?
Hiyo ni karibu 400 kilometers. Then mnakuanga mnasema ati Suzuki Alto haiwezi enda masafa marefu. So guys, as we speak guys, niko Garissa. Wacha niwaonyeshe kwa wale wanajua Garissa, huku ni Garissa, Garissa town guys, eh. So nataka niwapigie tukitoka Garissa hadi Nairobi, sawa? Gari yenye nakuja nayo ni hii hapa, wacheni niwaonyeshe. Ni Suzuki Alto which is ni gari iko fiti kabisa, unaona? Na pia niko na Vitz hapa. So guys, hii Vitz na hii Alto ndio nakuja nazo Nairobi. As you can see guys, ni gari safi sana. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Unaona? Tupatane kwa barabara guys, ndio tunaanza safari eh? Sasa ni saa 9 na dakika 10. Okay? Tupatane from Garissa to Nairobi. Wenye wanasemanga Alto ni kadudu, nataka niwaprovie leo Alto inachapa safari kabisa. Sawa guys, twende kazi guys. Salimia watu bana.
Mimi sio.
Waambie tuko wapi?
Mimi naitwa Zack.
Huyu ni rafiki yangu sana guys.
Niko Garissa.
Na tuko Garissa ndio tunatoka guys, as you can see. Nakwambia jua huku ni mingi bwana. Tuko na Alto.
Alto, Suzuki Alto.
Unaona Alto sasa hii iko empty. Gari haina mafuta. So nataka tuone kutoka Garissa hadi Nairobi Suzuki Alto itakunywa how much? Ama itakunywa pesa ngapi? Tuko pamoja? Yes, ndo hiyo maneno. Leo ni kumoto, leo mambo inachemka leo. Leo mnaona hata joto, yani nawaambia nasikia kama naweza toa nguo bana, eh? Joto yenye iko hapa, nimesweat, nimekunywa maji, nimefanya nini. So guys, hii ni Ola ya Garissa eh? Mambo iko namna hiyo.
Ndio hiyo bridge.
So tunaelekea hapa kwa bridge. Kuna kuanga na kusachiwa kidogo na maaskari hapa kidogo. Cha tusikie Munene anasemaje. Lakini sisi hatujabeba bomu. Munene. Poa sana. So guys, hapa lazima uangaliwe usipitishe watu wabaya eh? So hii ni Tana River. Kuna mto iko hapa mbele, hii ndio imegawanyisha Tana River. Unaona? Kuna mto iko hapa mbele kama wenye hamjai kuja na huku.
Ndio hii basi ya Garissa Alma.
Hii ni Alma. Hii Alma inaenda hadi Eastleigh. Wale twende twende twende. Oh. So wale hawajui mambo iko namna hiyo.
Ndio hiyo mto.
River Tana. Ni River Tana ma?
Onyesha river, onyesha, onyesha.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Pole pole hapa kuonyesha. Hii ni River Tana guys eh. Kwa wenye hawajaiona River Tana, hii ni River Tana sasa. Unaona venye ni kubwa guys. So hii ndio imegawanyisha ni Tana River County tena.
Eh.
So ziko mbili, kuna hii side sasa sisi tuko katikati ya bridge. Unaona watu wangu, watu wangu wa power eh? Mambo iko namna hiyo, mambo iko namna hiyo.
Kuna Tana River.
Sasa ndio tunavuka Garissa. Hii ukitoka Garissa lazima uvuke. Okay? So guys, tunaenda moja kwa moja hadi Kanairo. Kanairo kusema Kanairo na Kiwaria mtu anasema aje?
Ni kama Nairobi tu.
Yeah? Hakunanga ingine iko.
Nairobi. Hakuna.
Mimi nawaambia guys, ila mambo nimefundishwa na Oria huku, nimekula anjera. Inaitwa anjera.
Anjera. Nyiri nyiri.
Nimekula anjera my friends. Eh? Nimekula nyama ya ngamia. Eh?
Maziwa.
Hey, nimekunywa maziwa ya ngamia. By the way, huko mbele kuna maziwa inauzwa, nitanunua.
Eh, eh.
Si ndio?
Eh.
Haitaharibika before tufike Nairobi.
Haiwezi.
Ah, good. Niko na jamaa yangu anaitwa Zack. Huyu jamaa ni best yangu tangu kitambo bana. Eh? Huyu jamaa amekuwa akinipa maalto, mamira. Mnashangaa hii kijana inauzia Alto 100 50,000. Huyu ni jamaa wangu wa maana sana. Eh? So guys, tunaendelea kusonga. Mambo iko best, mambo iko best. Ndio tunatoka Garissa. Hapa mbele kunaitwa Madogo. Ni Madogo eh?
Ne.
Hapa mbele kunaitwa Madogo. As you can see guys, mambo iko sawa sawa, mimi niko chonjo.
Na Pita mahali barabara ilikatika, ile mvua ilikuwa imenyesha.
Kusweti. Hapa mbele kuna mvua ilinyesha mbaya sana, so rami ikabebwa, so watu wanapita kwa mchanga. Huku nako pikipiki bana, kwani pikipiki ni mingi aje ama mnapewa bure?
Hapo pikipiki wananunuanga sana.
Eh? So guys, hapa ni mahali rami iliishia.
Ndio ile mahali ilikatika barabara.
Hii yote ilikuwa maji. Eh? Watu walikuwa wanabebwa na maji huku vibaya sana. Huku kunaitwa Madogo. As you can see guys, hiyo yote ni rami imebebwa. Yaani mvua ilinyesha huku ijaionekana, hata maji ijaisha.
Ndio hiyo hata maji. Ndio hizo maji.
Mvua ilinyesha huku watu wangu, watu wangu wa power.
Unaona manyumba vile ziko, angalia ndio hiyo.
Ndio hiyo. Wenyewe hapa nayo iliharibika bwana. Wewe. So guys, mimi nawapenda sana. Hakuna tunapenda kama nyinyi guys. Leo nimesema kuna watu wamekuwa wakisema eti Kadudu, wananiuliza maswali mingi. Ati Kadudu inaweza fika kutoka Nairobi to Garissa.
To Garissa.
Sasa leo niko na Vitz, nimebeba Vitz kama backup. Unajua mnanistua sana. Mnasema gari eti Alto haiwezi fika Nairobi. So nikasema ndio nikuwe safe. Wacha nibebe Vitz, niko na Vitz iko hapa nyuma yangu, KDB. Okay? Just in case tutavuta. Haya, twende kazi guys. Nitakuwa nikiwa update venye mambo inakaa. Nataka tupige mafuta hapa. Tutaweka elfu ngapi kwanza?
Tano, nne hapa.
Eh?
5,000.
5,000. Tano ni ama tuweke nne, nne tutafika.
Tuweke nne tuone mahali itafika.
Ama tutakwama kwa barabara. Acha fanya hivi guys. Wacha tuweke 4,000.
Nne.
Alafu Vitz ni ya 1300 cc. Nataka tuiweke pia tano. Ama ni kidogo mzee?
Tano ni sawa.
So yote tunakunywa mafuta 10,000. Suzuki Alto ya 650 cc tunaweka 5,000. Vitz ya 1300 cc tunaweka 5,000. So tunataka kuona consumption. Kama ni ukweli Vitz ya 13 itakunywa kuliko Alto. Are we together guys? Guys, are we together? Sawa? Tusonge nalo. Hii barabara mzee.
Ndio hiyo barabara ilikatika.
Manze.
Ndio watoto wanaoga.
Yes. Watoto wanaoga kwa maji chafu. Ni wawia bwana. Hawana na ai bwana, na joto huku mbana. Hey. Kunywa maji na sikojoi. Yeah, so guys, wacha tusonge, wacha tusonge. Tuweke ile Total iko pale.
Ya Madogo.
Eh?
Tolea Madogo.
Ai, na nitanunua cable bana. Cable yangu sijui ilienda wapi. Huko kuna duka.
Mbele.
So guys, manze, maji huku ni mengi.
Ndio hiyo maji imekuwa hivyo.
Ukikuwa mtangazaji hivyo ndo unaweza ongea. Unatangaza kama mtu anacheza mpira. Ronaldo anaenda kufunga. So guys, wenye wanasemanga Garissa hakuna mashamba.
Ndio hizo.
Hiyo yote ni mashamba. Hii yote hii nina zoom hii. Kuna nyanya. Vitz iko hapa nyuma. Kwa hiyo watu huku wako na punda. Ndio hiyo mashine. Kusonga kusonga. Mzee, unasema Nairobi tunafika saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi?
Saa 2 tuko Nairobi.
Saa 8 na dakika 17.
Saa 3 tuko Nairobi.
Saa 3 guys tuko Kanairo, eh? Tupige sherehe.
Kula nyama.
Eh, kule nyama. Acha tuingie hapa kwanza tuweke mafuta. We na tujadonjo bwana. Oh, tumeenda wewe tulidonjo by the way.
Tudonjo mwingi.
So hii ni total ya Madogo Garissa.
Tudonjo mingi.
Eh, mkubwa. Salamu alaikum. Kwa mzima weka 5,000 hapa eh.
5,000.
Eh. Ine. Haya, weka 4,000 hapa na 5,000 hapo. Yeah? 5,000, 5,000.
Umesema hii hapa.
Yeah, ine hapa na pale 5,000. Yeah. So guys, ndio hiyo inaanza hapo. Ite hapa.
Kuna haja.
Tumesema tuweke 4,000 alafu Vitz tuweke 5,000. Tunataka kuona ni gani itakunywa sana. Ndio hiyo. Hii 4,000 itafika nini? Nairobi? Eh?
Sijajua.
Oh. Acha tubahatishe tuone kama itafika. We ambia hii, niambia watu kitu bana.
Watu wakuje, watu wakuje wachukue nini?
Hapa unajua kunaitwa aje?
Sijui madogo ama si madogo.
By the way guys, huyu jamaa ni mara yake ya kwanza kukuja huku. Hajai kuja huku. Jua imemchapa vibaya sana. So guys, nikifika kesho, kesho ni when sasa? Kesho ni Sunday. Vitz ndio hii hapa, mlete pesa, ni ya 2013, gari safi. Yeah? Tushaomba tutafika salama. Mkubwa. Iko sawa eh?
Iko fit.
Acha nikulipe. Umecheza?
Cheza tu juu mwili yangu imefika lini?
Eh? Wacha nichukue simu tulipe. Kwani imejaa? Eh? Ala, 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 ala. Guys, hii ni maanjambu. Full tank ya Suzuki Alto ishajaa na 3800. Ndio hiyo. Hey, hey. Ama tukatingishe. Hii ni maajabu bwana.
Imejaa?
Imejaa bana. Hata hajafikisha 4,000. Si ndio hii hapa. Tingisha tingisha ifike 4,000.
50.
Hebu nisaidie na simu yangu hapo nilipe.
Acha tung'ang'ane ifike.
Bado ngapi? Bado 40 bob.
Bado.
So yote nalipa ngapi? 9,000? Sinaweza tumia hii nini nilipe tu zote, si ndio?
Imefika hiyo.
Ishafika. So guys, Suzuki Alto imejaa na 4000 na haikuwa nyinyi niliwaonyesha haikukuwa hata. So guys, 4000 Suzuki Alto imejaa full tank. Ndio hiyo hapo. Na ndio hiyo hapo. Eh? Ni sawa basi, ni sawa. Wacheni nilipe kidogo tu, kidogo tu nilipe. We mzee, tupime hewa. Yeah?
Mahali kwa sawa hivi.
Ah, ile Vitz hewa yake iko sawa.
Hiyo vitu tafadhali.
We mkuu, twende tupime hewa pale. Akuwekea 35.
We ring petrol station. Haya, angalia hela hapa. So guys, Garissa, Garissa town, Garissa. Eh? Nasikia siku hizi wanaita G-Town. G-Town. Eh? Kuja uweke. Sukaribie. Songa mbele, songa mbele kidogo.
Na jamaa nitakuconnect naye. Tunakuanga huko mbele huko mahali huko hiyo.
Songa, songa, hii kamba ni fupi sana. Kuja, kuja, wacha wasiwasi. Iko inaweka. Yeah?
Alama.
So guys, tushaweka ngata, yeah? Tushaweka ngata. Sasa ni kupanda, kupanda, kupanda Kanairo. Okay? Suzuki Alto tumeona imejaa na kitu 300, 3, nimezoea 300,000. Suzuki Alto ya 650cc imejaa na 3800, tukaisukuma sukuma ikajaa na 400, 4000. Hey, nimezoea pesa mingi bana. Yeah. So guys, tushakunywa mafuta. Sasa ndio tumetoka Garissa. Tunaelekea Nairobi. Tuko pamoja, eh, watu wangu, eh? Wacheni niwaonyeshe gari iko full tank. Alto iko full tank. Vitz hapo nyuma iko full tank. Mambo iko best na tuna hope tutafika salama. Okay? Tutafika salama. Tuko pamoja. Nimesikia wanaomba namna gani? Allah Akbar. Yeah. Nimekuwa huko nimesikia Allahu Akbar na imenifurahisha sana. Nimeambiwa na rafiki yangu hapa, Allahu Akbar inamaanisha Mungu ni moja. Hakuna Mungu wawili, Mungu ni moja. So guys, wacha tusonge, tusonge, tusonge. Nitakuwa nikiwaonyesha mahali tumefika, mafuta imefika namna gani, hadi tufike Nairobi, Nairobi. Tusonge guys.
Kidogo kidogo kamguu hapa kamekuwa, kumbe mguu haiku imekazwa vizuri. So ndo tunajaribu kufix fix kidogo ndio tusonge na mambo itakuwa best in the world. Sawa sawa. Yeah. Iko namna gani? Inakaza? Ikanyange kabisa bwana.
Ndo namna hiyo.
So ni kama ilikuwa inaenda ikikazuka.
Na hii kufungua hii vile walifungua walitengeneza. Au kadhaa wa jamaa naye. Hebu angalia spare nyuma kwanza.
Iko. Kwani haishiki?
La, si imekazwa bado ilikuwa imevunjika sana.
Hai.
Hii gari haikufungwa miguu yote. Wewe tumejaza bwana.
Eh?
Hii miguu tumejaza.
Ah, hewa si mbaya. Sinaona hewa iko sawa. Eh, mzee. Poa poa. Mimi niko poa. Kuna mahali nimekimbia kidogo lakini ndo narudi. Garissa. Eh. Niko mbali. Ulikuwa na mali? Vanguard, nimeiona. Okay. Okay. Wako pesa ngapi? Oh. Leta nikaze tena. Ekelea nikaze.
Hiyo tuone hii.
Iko sawa?
Eh.
1050. Fanya hivi. Sasa mimi niko kichakani ndio nachomoka.
Eh?
Siwache tuonane nikikuja kesho asubuhi na mapema. Eh. Ni sawa kesho asubuhi, wewe waambie kesho saa 3, saa 2. Ama hata ikiwa kitaka saa 1.
Sasa kanyanga.
Eh, sawa?
Sasa kanyanga hiyo sasa.
Eh. Haya haya. Hebu chukua hii kitu. Kuja.
Nini?
Hebu chukua hivi. Si uinamishe chini.
Chini ni chini ama juu? Wewe ni tayari bana, unataka kuvunja kitu bana.
Ati?
Sawa bwana.
Unataka kuvunja.
Eka hii vingine. Hivyo. Ah, tena. Eh, hapo hapo. Na mbona unajua imeenda ikijikazua?
Tutafika saa 2.
Eh.
Si ndio?
Tembeza
Unatuma?
We ilifika kitambo. Hali ni nani?
Ni mwingine huyo. Wewe shika simu yako wewe, kamba hapo wewe.
Tuwasonga guys, tuwasonga, majaribio yapo lakini tumemshinda shetani. Amen. Tusonge Nairobi, lazima Alto ifike Nairobi watu wangu. Sawa? Hii lazima ifike Alto. Hii Alto watu wanasema haiwezi enda safari kubwa, lazima itafika. Eh? Na sister yake ako hapa. Sawa guys? Tusonge.
Mwambie tupatane showroom.
Tupatane showroom. Eh? Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Kangundo Road.
Asubuhi asubuhi na mapema. Inshallah.
Eh. Acha niweke hii kitu hapa. Inshallah, inshallah, inshallah guys. Tupatane Nairobi. Tusonge. Eh, bwana unataka kuninyanyua? Eh, bwana afadhali bana.
Eh?
Acha na imenyamaza sasa hivi bana.
Haili.
Umetustua bana, mimi naona gari inaanza kuachiliana bana.
Eh? Oh.
Ndio hiyo sasa gari hata
Nyama inaenda sasa kusonga kusonga. Eh? Mtu anasemaje na Kiworia kukimbia? Pole pole hiyo.
Gari na kuorda ya gari.
Watra. Watra gari hiyo.
La, la, unanipea gari gani?
Eh? Na kusema kwenda mbio mtu anasemaje?
Nakimbia. Kuorda.
Hapana. Kusema yani na Kiworia tunakimbia mbio, mwendo wa kasi yani.
Eh. Oh, gari hawaru kusocdaa.
Hey! Gari holo hololo kusala.
Hawaru kuorda hawarada.
Hololo kusala.
Unaona gari imenyamaza hata sasa hivi ilikuwa umedanganya, ulikuwa unadanganya hata mguu ilikuwa inalia kumbe hivi.
Manze. Eh. So guys, nimefundishwa Kiworia hapa. Kusema gari inaenda mbio ni kusema wahuluku salala.
Orda ya gari.
Wokutara gari. Na kuna uliniambia firi, ulisema ni kusema aje?
Eh.
Firi.
Angalia.
Firi, angalia. Haya. Wengine hapo hiabae.
Kwa sister.
Eh?
Sister.
Usikimbize huyu jamaa sana eh.
Nataka kuja mzuri.
Eh?
We, mimi sasa nimefurahi. Gari kama sasa hivi nilikuwa nadhani kama mangu zote zinatoka bana.
Mambo iko best. Tunasonga kusonga.
Tumedanganya mudu.
Inasonga?
Tulikuwa tunasema shock inatoka.
Hey, we.
Eh, hiyo gari imetupa mawe.
Eh, ni mawe, ni mawe, ni mawe. Eh, na hii windscreen inakuwa ngumu mzee.
Mungu we.
Si ndio?
Alhamdulillah, Mungu tunashukuru Mungu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Gari haija iko sawa, ndio hiyo tunaenda kama eh.
Gari iko full tank. Hebu acha niwaonyeshe. Ndio hiyo hapo. Na je kusema na Kiworia gari iko full tank.
Eh.
Watu wanasemanga aje?
Gari huu buuxa.
Eh?
Gari shidaal baa buuxa shidaal.
Ah, gari mudura. Gari mshale. Yaani gari ni mshale yani, eh? Eh. Naenda hivyo nikijua pole pole tu. Eh, hadi nikuwe sasa mtu wa Woria. Napenda Woria sana, ni they are my best friends. Nawapenda sana hawa watu. Eh? Nawapenda sana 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 sana. Wacha tusonge tu pole pole. So guys, hapa kuna boda, kuna boda, kuna boda eh. Eh, kuna boda hapa kidogo. So guys, kuna boda hapa ya kwenda Mombasa. Wale kama unatoka Garissa na unataka kwenda Mombasa, si lazima urudi na Nairobi. Ni aje mkubwa?
Poa sana.
Ah, poa sana. So hapa kuna boda, kuna hii barabara iko hapa. Acha tusikie. So kuna hii barabara like sasa kwenda mbele ni straight like ni Nairobi, kwenda hivi unaenda na Mombasa.
Huyu naye si atembe, huyu ndo.
Eh, mkubwa.
Wewe tajiri.
Vipi?
Kuja bwana, wewe.
Yeah?
Unajua sisi ni watu yako bwana. Acha nizunguke huko.
Sawa. Mkubwa unasemaje bana?
Hii funga hiyo mlango ingine, funga hiyo dirisha ingine.
Yeah.
Unajua hii gari yetu bwana, najua unapeleka huko.
Eh, kweli.
Eh, leta mzuri bwana.
Acha niangalie maji hapo hivyo, hebu weka kwa nini hapo. Ndio tunasonga hivyo.
Weka ngapi?
Tunaenda na pande ya Nairobi hivyo.
Zero. Ah, hebu toa hiyo zero ingine.
Oh, ni 01 eh?
Eh, hapana, ni 0720.
Eh.
Eh.
Ndio unajua andika yako.
0720861527. Taweka ngapi mzee wangu?
Karwabe, eka karwabe hivi.
Weka hata 500 bwana.
Ah, wa. Roba iko fiti, at least hapa koo iache kukauka sana.
Sawa tu, haina shida.
Mambo iko sawa lakini najua nyinyi mnafanya kazi mzuri sana, Eh?
Hakuna maneno. Itaandika Noah kweli? Sita network hapa inasumbua. Si ulete 200 kama.
Iko sawa. Eh?
Si ulete cash tu.
Aki sina. Hata nataka niende nitoe.
Itaandika Noah?
Noah Kipsang. Hiyo iko kwako, eh, Kipsang.
Imeandika? Ubarikiwe sana.
Hiyo iko kwako.
Ubarikiwe.
Ah, asanti, asanti. Mkubwa ameteta, mkubwa anataka za macho. Hey, hey. Anyway, ni sawa tu guys. So hii ndio barabara inaenda Mombasa direct. Hiyo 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 hiyo. Sasa sisi tunanyongoa. Tunanyongoa hadi Nairobi. Mkubwa amesema lazima akunywe maji. Eh?
Eh,
Ni maji ama ni chai?
ya soda.
But tena ni sawa tu, unajua sisi ni Wakenya. Ah, by the way na wa respect sana. I respect them. Wanafanya kazi mzuri sana. Wanatuwekea usalama bana. Eh? Ama namna gani kiongozi?
Eh.
Eh. Wanatuwekea usalama.
Wanatuchunga.
Kama sahii barabarani siogopi eti nitapatana na watu wabaya juu yao. So nawapenda sana na wanafanya kazi mzuri sana sana. So guys, tusonge kabisa. Mambo iko sawa, mambo iko sawa. Eh, we mzee, hapa ni wapi bana?
Hapa Galagutka la Galagutka.
Ati Garegutkar.
Junction ya Mombasa na Nairobi. Junction ya Mombasa ya Garissa.
Kunaitwa Garigutukar. Garigutukar. Wale wajai kuja Garissa, barabara sasa inakaa hivi sasa. Wacha niwaonyeshe. Kila mahali ni porini, kuna nyumba, kuna nini, ni ngamia, ngamira. Ngamira ndio mingi sana hii area. Hapa network inapoteanga.
Eh.
Kadere ako hapa, ako rada. Ya, Kadere ako rada. Unaona speedometer inachezea ngapi? Yeah? Wale mnasemanga siwezi fikisha Alto eti 100. Hii inaenda hadi 140, ndio hiyo hapo iko 140. Sasa hii inaelekea 110. Eh, ndio hiyo hapo. So siku ingine nisisikia mtu akisema Alto ati Alto inaga mbio, Alto haiwezi enda masafa marefu. Leo nataka niwaprovie. Eh, nataka niwaprovie leo. Sawa guys. Kasonge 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 hadi Kanairo. Kamawa tududu manze. Tusonge sana.
So guys, manze, tunaendelea na safari. Safari tunaendelea nayo na tuko mahali panaitwa Bangal. Okay? Wacha niwaonyeshe hii Bangal inakaa namna gani. Habari. Maziwa ya ngamia inapigwa?
Eh.
Oh, maziwa ya ngamia.
Shika.
Maziwa pesa ngapi ya ngamia? Ngamira.
Hii.
Eh? Hii ni kubwa sana.
Gani? Shika hii.
Hii hapa. Eh? Hela ngapi?
200.
Eh, Zack. Si unisaidie bana kufanya bei mzuri.
Awe.
150 lete.
Eh?
Leta 150.
Hii 100 haiwezi.
Ah, hii sio 100.
Eh. So guys, nimenunua maziwa ya ngamia hapa Hagadera. Eh? Tuko Bangal.
Bangal.
Si Hagadera. Ndio hii maziwa ya ngamia. Eh? Hii ni 150, 150 only, just imagine.
يلا
So guys,
sasa hivi
iko sawa. Sasa hii inaweza kunywa, imechemshwa.
Eh, imechemshwa.
Oh. Sitaumwa na tumbo.
Haiwezi kuuma.
Enda endesha gari yako na ubebe huyo msichana kula.
Hata maika taange.
Ati?
Enda endesha hiyo gari bwana wewe.
Hebu tuweke hii hapa. Kwani ni moto?
Gari enda na maziwa yako.
Yani moto
Gal haga bai gari ya
Oh. Eh? Watu we.
gari ya gala lugule ndio sawa.
Acha nikutumie.
Eh?
Mbuzi ziko wapi?
Awari ari taluka.
So guys, maziwa ndio hii. Mnasemaje nyinyi? Mnatakaje? Eh? Oh, hamjui Kiswahili?
Unajua? Unajua.
Mnaona ka semeni haleluya.
Udur.
Eh?
Anatuma.
Mnaenda wapi?
Anatuma anaenda hapo kwa Beria.
Katumba ni wapi?
Kwa askari, road block ya askari.
Oh, ile beri iko huko mbele. Acha nilipe maziwa ya ngamia.
Subu akushu.
Hebu kidogo kidogo.
Ali ali.
07.
24 65 65 53
Hivyo.
24 65 65.
Iko sawa? So guys,
Ongeza sasa 20 ya kutoa.
ya kutoa.
Si pesa bado itakata.
So nimekuwekea 170.
Asante.
Utasalimia watu?
Eh?
Salimia watu, salimia watu. Waambie tuko hawa ndio hawa watu hapa wanakuona.
Hiyo watu gani? Si ni mimi tu, mimi namjua.
Kuna watu wanaenda kukuona.
Na watu gani hiyo?
Si watu ya Nairobi. Eh?
Mwambie hii mama anauzanga maziwa hapa.
Huu mama ako hapa, unaitwa nani?
Anauza, mimi anaitwa mama maziwa.
Mama maziwa ya ngamia. So ukienda Garissa pitia kwa huu mama maziwa stage ya Bangal.
Eh. Mwambie hii stage ya Banga. Eh.
Eh? Ukuje upromote maziwa. Unaona venye kuna maziwa mingi.
Maziwa safi.
Maziwa smart, maziwa moto. Sasa mimi nimenunua maziwa ya ngamia naenda kukunywa. So mkuje Bangal, watu wa Hagadera huko Garissa. Sawa guys, wacha tusonge, tunaendelea eh? Tunaendelea, niko Hagadera na nimenunua maziwa ya ngamia. Tusonge, tusonge guys, safari inakaa namna hiyo. We iko mbuzi iko, tunarudi.
So guys,
Kuna gari naenda kuendesha.
tuongea sawa sawa. Wacha tuendelee na safari ya Nairobi. Ndio hii Alto yenye mnasema haiwezi enda mbio, ndio hii hapa.
Juu hujafika mbali.
Yo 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 yo, watu wangu wa power, eh? Amini usiamini, niko mahali kunaitwa Ukasi. Eh? Wacha niwaekee muone. Hapa ni Ukasi, Ukasi. Wale wanajua hii barabara lazima wanajua hii Ukasi. Unaona? Hapa kuna siku gari iliniharibikia hapa. Kuna jamaa rafiki yangu anaitwa Motua, anakuanga na nini hapo ka garage. Aliniokoa sana by the way. Gari ilichemkanga nikashindwa sasa nitafanya namna gani sasa. So guys, huku ndio Ukasi. Tunaelekea Mwingi, tunaelekea Mwingi. Hapana, zibebi zibebi zibebi. Tunaelekea Mwingi guys. Na amini usiamini hii gari ndio hiyo, iko full tank. Bado ndio hiyo. Na sasa tumeenda 140 kilomita. Imagine. Na bado gari iko full tank, imagine. So hiyo inatuambia ya kwamba kutoka Garissa hadi Nairobi hii gari itakunywa, tuliweka 4000 full tank. So ni kumaanisha itakunywa kitu 3K. Because tukishafika Mwingi, Mwingi ndo itakuwa nini? Itakuwa katikati. Mwingi ndo inakuwa katikati ya Nairobi na Garissa, ama Garissa na Nairobi. Unaona? So naweza piga hesabu uone kilomita moja ina nini? 1 kilomita per liter inakupeleka namna gani? Unaona? Nikiwaambia mnunue Alto, si ati nawaambia vibaya, hapana. Najua saa ingine nasikia watu wanasema ti Alto zangu sijui, acha nifunge kioo. Sijui Alto zangu haziendi, sijui Alto, oh, watu wengine wanasema sijui namna gani. So leo nimesema niwafanyie moja moto kutoka Garissa na Alto. Hii ni Alto guys. Hii ni Alto. Hii ni maziwa, nimenunua maziwa huko mahali kunaitwa Bangal. Bangal nimeuziwa maziwa. Hii maziwa ni ya ngamia. Hii maziwa wameniambia nikinunua hii maziwa inasafisha tumbo. Unaona? So kama tumbo yangu, kama mtu ako na kitambi ama anaumangwa na tumbo ovyo ovyo, unafaa unakunywa hii maziwa. Hii ni maziwa ya ngamia. Lakini nimesema sitakunywa kwa barabara. Naweza kunywa kwa barabara mambo iharibike. So nikasema nikifika Nairobi, Nikifika Nairobi nitaichemsha, lakini wamesema imechemshwa, lakini mimi siwaamini, nitajichemshia mimi. Nikishajichemshia nikunywe. Alafu on Monday, leo ni Saturday. On Monday, kesho ni siku ya kanisa. On Monday nitawaambia venye hii maziwa ilinipeleka. Ndo kukiharibika, kuharibike kama niko kwangu. So guys, safari inaendelea manze. Kuchoka kidogo. Naona niko peke yangu. Jamaa yangu nilimwacha huko nyuma na ile Vitz. Sio kama mnaona ile Vitz. Kuna Vitz iko hapo nyuma na kuna Alto iko pale nyuma pia. So wacha tusonge tuone kama Alto inaweza toka Garissa hadi Nairobi na mafuta ya shilingi 4,000 na ibakie. Unaona? Kumbuka kutoka Garissa hadi Nairobi saa nimesimama mara moja tu, na ni ile wakati tuko tunabadilisha, tunakaza mguu, mguu haiko imekazwa vizuri. So hakuna mahali pengine tumesimama na gari iko sawa. Ndio hiyo gari ya 650 cc engine capacity. Gari inasonga vizuri, hakuna taa yote iko kwa dashboard. Unaona? Hii ni ya mshipi, mimi sijifungagi mshipi.
Nasikia inanikaza kaza. Eh? So mambo iko sawa sawa. Makaa ni mingi sana huku. Unaona? So next time nikikuja mtume pesa nitawanunulia makaa. Unaona? Eh, na hii Alto iko kwa soko hii. Tutaiweka pale Nairobi, Kangundo Road. Tuko na showroom kubwa sana inaitwa SHAQ Motors Limited. Na by the way, website, kuna website, tuko na website, eh? Unaweza enda pale kwa Google ama Chrome uangalie www.sharkmotorslimited.com. Hiyo website itakusaidia kupata magari mingi. Kama uko na deposit ya 50, kama uko na deposit ya 100, eh, unaona? So magari zote tumeziweka hapo. We ukiona gari yenye inakufurahisha, kuna namba hapo, utapiga hiyo namba, eh? Pia kama unataka kukuja bila kupiga, tuko location iko hapo, unaona? So mambo iko best, mambo iko best, na tuzidi kuchukua hizi vitu bana. Wacha tusonge na safari. Ni kama tukifika Mwingi tutaingia mahali tukule bana. Mi nasikia njaa. Acha niende nikule kule Angela. Eh? Kuna kitu waria wamenifundisha inaitwa Angela. Ndio jamaa wangu anataka kuni overtake hapa. Wewe mzee, umeamua? So guys, Vitz ni hiyo. Utasalimia watu. So guys, Vitz ni ile. Na inakuja inaenda Nairobi. Hiyo Vitz. Hiyo ni bei, hiyo ni bei. So tupatane Monday, Monday asubuhi na mapema. Kama uko hapo unataka gari ya Uber, hii gari sasa hata haina haja ya kwenda road test. Nimekufanyia road test ingine kali kabisa kabisa. Umeshaisikia road test ya kutoka Garissa hadi Nairobi? Sure. Ulisikia wapi? So guys, wacha nisukume hapa steering, niko peke yangu, kila mtu ako peke yake, hata huyo jamaa. Then tukifika Mwingi, nitaingia nikule Angela, alafu tusonge. Maybe by saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni 5:07. Maybe by saa ngapi? Acha tuweke saa 3, inshallah tutakuwa Nairobi. Mungu akitusaidia tufike salama, tutafika Nairobi. So guys, kasonge kasonge, kaende kaende. Bye bye. Tubonge, tubonge matime. Acha kwanza nisukume steering hapa bana. Steering hapa kidogo. Kuchoka kidogo, tuongea. Hey, hey, hey. Watu wangu, watu wangu, watu wangu bana. Safari inasonga. Bado tunasonga. So guys, amini usiamini, saa hii ni saa ngapi? 6:02, tushafika Mwingi. As you can see guys, huku ni Mwingi. Hapa ni Mwingi, Mwingi town. Eh? So hapa tunaingia Mwingi pole pole. As you can see guys, na gari yetu Alto sijasimama mahali. Nimeendesha non-stop. Unaona? So hiyo ni 170 kilometer non-stop na Suzuki Alto. Na mafuta tuliweka full tank ya 4000 na iko full tank. Angalia, imetoa kitu kadogo sana, ndo wako hapo. Unaona? So tuseme hata kutoka Mwingi hadi hapa nimetumia maybe around 1500 kutoka, I mean kutoka Garissa. Unaona? So guys, hapa ni Mwingi town. Wacha niingie hapa kidogo nione kama kuna kakitu naweza kula hapa bana, eh? Wacha nione kama kuna kakitu naweza kula.
Least njaa kidogo imenichapa chapa kiasi. Hapa hii nikaa haiwezi toshea, acha tuweke pale. So guys, cha nitafute mahali naweza park nikule kidogo. Manze kutoka jana, sijui nilikula, unajua chakula hizo Angela bana, nilikula nimeumwa na tumbo the whole night. Nimeumwa na tumbo bwana. Sijaiumwa na tumbo hiyo design. So, taka niekeaka kadudu kangu hapa. Tafute parking hapa niekeaka kadudu kangu nikule. We bana, huku parking bana ziko wapi bana? Wacha niweke hiyo side ingine. Wacha niweke hii pande ingine ni kama. Kadudu kangu haka kadunye. Nataka nione mahali naweza kafinya. Ah, basi. Niona mahali nitakarusha pale hivi. Acha nikarusha hapa mbele. Mpaka natoshea vizuri. Yes. So guys, maziwa ya ngamia iko hapa. Unaona? Maziwa. Kikuyu tunaita iria ria ngamira. So guys, hapa tuko Mwingi. Acha nifunge vioo hapa wasiibe maziwa yangu. Njoo huku watu wana njaa kidogo. So gari nimezima. Oh, ah. Na mimi kwani kitu siku hii niliweka aje hii kitu? Ai. Oh. Sawa. Kitu inanisumbua hapa, acha ikae hapo juu kidogo. Hey. Kioo nayo inajishukisha, napandisha inajishukisha.
Ala.
Yeah? Hola wakubal.
Sasa hiyo maeneo
So guys, niko Mwingi. Niko Mwingi, Mwige. Na tumekuja na mafuta ya 1500 from Garissa. Tuko hapa place inaitwa Green Harvest. Green what? Green Vast Restaurant. Unaona? So guys, Alto, hii ni mnyama, hii ni mnyama hii. Yeah, this is mnyama. Hii imetoka Garissa na mafuta ya 1500. So guys, we usalimia watu bana. Salimia watu wa nyumbani.
Ala.
Bondo. Niaje mkuu?
Watu wa Kisumu wafike Yeah, ingia.
Poa poa. Tuingie hapa tukule nini? Mi labda nikule pilau bana. Mimi ile Angela ile nini tulikula ile siku bana. Tumbo inanipeleka mbio bana.
Siku matumbo hadi tumbo
So guys, tutaongea. Acha ni donjo.
Unaanza tena ingine. Unaanza tena ingine.
Hapa ni kufuturu. Hapa ni kufuturu. Maji hapo kiasi. Wanyama. So guys, niko maeneo ya Mwingi. Sasa ndio nataka kuchomoka hadi Nairobi, eh? Mimi nimeshiba, hata ukiangalia kitambi iko hapa. Sijui kama mnaweza ona kitambi. Unaona kitambi? So mi sina lingine, tuchomoke from hapa hadi Nairobi ni kitu 3 hours. Kadudu kangu ndo haka hapa. Unaona?
Aka ndio naenda nako aka. Aka ndio kadinga kangu aka. Unaona? So hapa nilikuwa nimekuja kukula, of course nishamaliza. Nimekula pilau, nimekula pilau na nimekunywa white coffee. Sijui white coffee ama inaitwa aje. Yeah, so mi niko poa. Tuonane stopover ingine hakuna hadi Nairobi, okay? So Alto inatembea 3 hours to 4 hours saa hii bila kusimama ama kufanya kitu yoyote, okay? So guys, wacha tuonane. Nikifika Nairobi lazima nitawaambia. Anyway guys, msisahau kusubscribe kwa Kamau wa Tududu, kila mahali Kamau wa Tududu. Tuko pamoja. Website SHAQ Motors Limited, www.shaqmotorslimited.com. Tuko pamoja. Nitakuwa nawasukumia madeals moto moto, ma road trip, nini nini, vitu kama hizo. Thank you guys. Tuonane nikifika Kanairo manze. Sawa? Kwaherini sana. So guys, watu wangu, watu wangu, watu wangu bana. Hey! Sikumenyesha bwana. We, we, we. Yaani nawaambia hapa kunaitwa Ngutuni. Ni Ngutuni ama sijui nimesoma Ngutuni Market. Sasa tunaelekea, okay, tumetoka nini Mwingi na tuko na 19 kilomita tangu tutoke Mwingi. So mvua yenye iko huku manze ni noma, ni noma, ni noma. As you can see guys, eh? Hata waipa zangu tuwaipa hapa bwana, ni kama hata hatufanyi. Inanyesha mvua ingine ya hatari. Eh? Jaribu kuweka full light nione, lakini wapi? So mi nita make sure tumefika Kanairo na hii gari. Hii gari lazima kuna mtu tu ataishika tu, kuna mtu, unajua, kuna mtu tu atashika hii gari, hii mashine. Gari imetembea kutoka Garissa hadi Nairobi. Na mnaona kama mwenyewe ni mimi niko kwa steering. So gari imefanywa road test ingine hatari, hatari sana. So guys, wacha tupatane Nairobi. Ng'ang'ana, acha ning'ang'ane na hii mvua. Then tutaongea, tutaongea. Nikifika lazima niwaambie. Haya, asanteni, asanteni watu wangu wa power.
Ambia haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi, eh? So Suzuki Alto, muamini msiamini, kutoka Garissa saa hii tuko Thika, eh? Thika, Thika, huku ni Thika sasa. Kwa wale wanajua Thika vizuri, eh? Huku ni Thika. Nawaambia hii safari haijakuwa mchezo, eh? Eh? Haijakuwa mchezo. So hiyo ndiyo barabara ya kuingia Thika, Thika ndani, unaingia huko ndani. Unaona hiyo maneno? So huku ni Thika town. Nakwambia tumeenda masaa mingi bwana. We, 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 we. So guys, mambo ni kama hayo. Suzuki Alto kutoka Garissa hadi Nairobi. Ndio hiyo, iko half tank. Na tuliweka 4000. So ni kumaanisha hii gari imekunywa 2000 kutoka Garissa hadi Nairobi. Eh? Hey. Nisikia mtu akisema Suzuki Alto haiwezi enda safari kubwa. Eh? Nisikia mtu akisema Suzuki Alto, oh, haiwezi enda mbali. Ndio hiyo sasa. Mafuta ya 2000 imetutoa Garissa, Garissa town hadi Nairobi. Eh? So guys, mambo ni kama hayo. Naenda kujoin Thika Road kidogo kidogo, nisikie watu wangu wanasema, watu wangu hapa wanapiga piga masimu kiasi. Yaani Alto inaenda hadi naacha hawa wengine wenye wako nyuma, wenye wako na mavits. We mzee, uko wapi bana?
Niko ndio nimepita hii technical ya Thika.
Tekniko ya Thika. Umeshaingia? Okay. So nipate hii nini? Hii Petro City hapa. Unaona hii Petro City before you join Thika Road? Unaijua?
Eh, nitaiona tu kwa njia.
Ukienda kama una join na Thika Road, niko hapa hivyo mahali kuna nini kitrela kia mafuta kimesimama kia white. Changamka bana. Hii ni Alto bana. So guys, huo ni wale majamaa wangu wenye, unajua saa tuliona venye kulianza kunyesha, tukaona hatuwezi shinda tumefuatana sana kama makondoo. Unaona? Juu kumekuwa na magari zimegongana barabarani bwana. So tukaona wacha tuwachane kidogo. Mwingine aende huko. So mi ndo nimefika nikiwa wa kwanza na nimekuwa nikidrive hii gari Suzuki Alto na maziwa bado iko hapa, eh. So nimekuwa nikidrive hii gari kutoka Garissa hadi Nairobi. Niliwaonyesha hata nikiweka mafuta. So Garissa niliweka 4000, saa iko half tank. Ndio hiyo hapo. Unaona? Wacheni niwaonyeshe ni gari gani hii tunaongelelea hapa. So gari yenye tunaongelelea guys ni hii. Hii ni mnyama, hii ni mnyama, eh? Na tuko hapa. Hii ni mashine. So guys, mimi sasa nanyongoa moja kwa moja hadi Kangundo Road, eh? Naenda hadi Kangundo Road. Hey, manze, shingo bwana itakatika bwana. Naenda hadi Kangundo Road. Tupatane on Monday. So hii gari nishawafanyia road test. Hakuna haja ya kwenda road test tena. Ndio hiyo gari Suzuki Alto ya 650 cc ime kutoka Garissa hadi Nairobi ni around kitu 400 kilometers na imetuiweka full tank tukiwa Garissa, so imetumia mafuta ya 2000 shillings peke yake. Gari ni 650 cc engine capacity.
Horsepower inakuanga around kitu 65. So guys, nishakufanyia road test ya hii gari. Mkujie, mkujie, mkujie. Sitaki kutaja bei saa hii. On Monday nitawatajia bei, but inaweza waambia deposit ama niwaambie yote. Mwenye ataletea hii gari on Monday 500,000 cash nampea. Mwenye atakuja na deposit ya 150 nitampatia. Nishakufanyia road test from Garissa to Nairobi. Wachani mimi niende nilale, tuongee on Monday. Thank you guys, nawapenda sana manzi. Nawapenda. Next time tunapiga ya Mombasa. Yeah? Tunapiga ya Mombasa. Anyway, asanteni manzi. Asanteni guys. Kwaherini watu wangu. Kamaa wa Tududu, msisahau